Habari. Kwa majina naitwa Eric Fredrick Akio. Ni mwakilishi kutoka Viva Supermarket. Tumekuja hapa katika kituo cha watoto yatima, wazee na wenye ulemavu kilichopo Mburahati. Kinaitwa Kituo cha Furaha na Amani cha Mama Teresia wa Calcutta. Sisi kama kampuni tumeona ni vema kushirikiana na jamii, maana siku zote jamii ndo sisi, na bila jamii sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tukaona ni vema pia tuje tuwatembelee ndugu zetu hawa hapa kwa chochote ambacho tungeweza kuguswa, tuwatie furaha na moyo katika haya maisha, maana siku zote tunategemea na binadamu, si unajua. Tuna vitu baadhi ambavyo tumevileta hapa kwa ajili yao, na then ni sehemu tu ya vitu ambao wanahitaji, lakini tunaamini vinaleta impact kubwa sana katika maisha yao. Tunashukuru kwa wale wote ambao wametuunga mkono, kuanzia sisi wenyewe kama timu, wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa hali na mali, kwa chochote ambacho walikuwa nacho kwa ajili ya swala hili. Tunashukuru sana, Mungu awabariki popote pale ambapo wametoa.
Okay. Sawa, ni nini na nini hasa sana ambacho umekileta hapa?
Sehemu kubwa hapa kuna vyakula, nafaka, kuna maji ambayo ni vinywaji, soda, kuna unga, maziwa ya unga kwa ajili ya watoto. Kuna pampers au tuseme ni wanazovaa watu wazima. Kuna juisi kwa ajili ya watoto pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo unakuta sehemu kubwa sana vinahitajika kwa sehemu kama hii hapa.
Okay.
Kuna nguo pia kwa ajili ya watoto, maana kuna watoto walioko chini ya miaka 3 kwa walikuwa wanahitaji wa nguo. Ndio basi.
Okay. Mmekuwa mkisapoti baadhi ya vitu mbalimbali. Nakumbuka kipindi cha nyuma, kwa maana kwamba siku kadhaa zilizopita mlifanya uchangiaji wa damu, lakini pia ikiwa ni sehemu nyingine tena ambayo pia mmeleta leo ikiwa ni back to society. Hii itakuwa ni mwendelezo ama ni mpango kadhaa tu wa mwaka huu au utaratibu utakuwaje?
Kusema kweli hili swala lilikuwa leo ndo kilele chenyewe, lakini swala lenyewe lilianzia tarehe 23 ambao ilikuwa ina hamasa ya matembezi ya hiari, lakini lengo kuu ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangia damu. Kumbuka damu ni uhai. Sawa, kwa hiyo tulikuwa tunalenga pia katika kusaidia jamii, lazima tuokoe na wenzetu ambao wana uhitaji kwa ajili ya damu. Kwa hiyo tarehe 23 ilikuwa pale makumbusho, tulifanya swala la kuchangisha damu. Tunashukuru wale waliotuunga mkono, na lengo kuu pia kushirikiana na jamii ambayo ilikuwa inatuzunguka katika kuidhinisha kwamba hilo jambo linatimia. Ambapo sasa leo tarehe 25 ndo kilele chenyewe ambapo tumekuja katika hichi kituo cha watoto yatima, wazee na wenye ulemavu kilichopo Mburahati. Ndio. Huu ni mwanzo tu na tunaoendelea kufanya jambo hili. Sio kwamba ndo tu leo ndo mwisho, hapana. Litakuwa na mwendelezo kadri siku zinavyozidi kwenda.
Okay. Sawa, mtu ambaye unamtoa dhana mbovu, labda anaweza kahisi kwamba Viva tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao. Labda Viva anatafuta uongozi, anataka kuwa mbunge. Unajua kila mtu anakuwa na mawazo yake tofauti tofauti. Unamtoa dhana mbovu mtu ambaye anakutizama kwa namna gani?
Mi nadhani tufikie pahala tuweze kutofautisha siasa na utu. Utu usimame kivake na siasa ziwe kivake. Usichukulie mtu anafanya jambo mkaanza kuingiza siasa, maana ndio unaharibu binadamu, unapotelea pale. Nadhani hili ni swala la kijamii, tumeguswa kutoa sadaka, lakini halihusiani chochote na siasa na wala halihusiani na mtu yoyote kujihusisha na mambo yote ya kisiasa. Labda kuna watu watakuwa na imani potofu kuamini kwamba labda ni lengo limelengwa kisiasa, lakini hamna siasa yoyote katika hili swala.
Okay. Sawa, ungependa kuishauri nini jamii hasa kwenye masuala mazima ya utoaji kama hivi, kwa maana kwamba tuwa inspire ambao mmefika nyinyi, mmeona baadhi ya changamoto, ungependa kuiambia nini jamii?
Mi ambao ningeweza kuwashauri jamii ambayo inatuzunguka au binadamu wenzangu ambao Tanzania wenzangu, dunia hii tunapita, leo ni mzima, unaamka ni mzima, lakini huwezi jua kesho yako. Pale ambao unapata nia au msukumo kutoka rohoni mwako kutoa sadaka kwa moyo wako wote, ni jambo zuri na lina baraka sana katika maisha. Huwezi jua kitakubeba wapi, lakini jitahidi, toa kwa jamii, saidia wenye uhitaji, maana leo ni mzima, lakini huwezi jua ikapinduka ukajikuta na wewe ni mhitaji. Nani ambaye atakusaidia kama ulikuwa usaidia watu? Kwa hiyo kuwa mfano wa kwanza kuigwa, saidia watu popote pale, haijalishi ni hapa tu, yoyote yule, hata kama ni jirani yako. Huyo msaada hauhitaji mpaka mtu akusukume, hauhitaji mpaka sijui mtu akwambie. Moyo wako unatakiwa na nafsi yako inatakiwa kusukume wewe binafsi. Utambue kwamba ninatakiwa nitoe, nisaidie wenye uhitaji, maana wao hawawezi bila sisi kuwaunga mkono. Ndio.
Asante sana.
Na karibu.
Naitwa Salome Chilumba, ni mtendaji wa mtaa National Housing kata ya Mburahati. Ndipo kilipo kituo Cha furaha na amani. Nafurahi sana kukaribisha wageni leo kutoka kampuni ya Viva. Ndugu mkurugenzi wa kampuni, viongozi wote na wafanyakazi wote wa Viva, niwashukuru sana kwa majitoleo yenu. Kama mlivyoshuhudia, tumefurahi na wahitaji wote mliowaona, mmeona namna furaha zao walivyoshindwa kuzizuia kwa uwepo wenu, kwa sababu hata kutembelea tu kuwaona watu wengi kwa mara moja namna hii kwao ni furaha kubwa na inatia moyo sana, na tunaonyesha namna gani tunavyothaminiana Watanzania. Niwatie moyo, mlichofanya mjapoteza, ni sadaka ambayo leo na kesho hujui wapi itaenda kukufaa, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Pale mlipoenda kupunguza mkaongezewe maradufu. Mungu ndo anajua namna ulivyotoa na utoaji wako wa namna gani. Naenda kuwaombea baraka katika hilo. Tunawashukuru sana. Kituo kipo, niwahamasishe na watu wengine, hata kifamilia mnakaribishwa, mnaweza mkaleta hata watoto wenu. Kuna namna ya kitu wanajifunza, kwa sababu leo wanaona baba na mama upo na kuna namna hawakosi uhitaji yote, lakini akija akaona mwenzie yuko pale babake hana. Na kama mlivyoona watoto walio wengi ni wale wenye uhitaji haswa, kwa maana yupo amelala, haelewi mchana, haelewi usiku. Kuna namna watoto wetu wa umri fulani hivi tutakuwa tunawafundisha sana namna ya kudiscipline au kujitoa sadaka au kuona kwamba haya maisha kuna anything can happen. Asante.
Leo Viva wameleta baadhi ya vitu, ndio uhitaji wa vitu ambavyo vinahitajika sana sana kwenye kituo hiki.
Ndiyo, kwa 100% ndio uhitaji wa kituo, kwa sababu tuna watoto wadogo, tuna wazee, tuna wagonjwa ambao hawajitambui. Pampers ni kitu ambacho kinatumika sana, na ukiangalia katika vitu ambavyo vimetuletea Viva, Pampers imechukua hatamu. Kwa hiyo ni uhitaji mkubwa sana, lakini tuna chakula, tunajua umuhimu wa chakula, chakula tunajua sehemu yoyote na umuhimu wake, kwa sababu kituo kinalishwa na watu kama nyinyi. Hakuna mtu ambaye anakuja analeta hivyo hivyo mnavyoleta hivi na hivi, na hata jamii inatuzunguka kuna wagonjwa wengine wako huko mtaani, bado uhitaji wao kimbilio lao ni kituoni, na masista hawamkatai mtu, wanampa kilichopikwa, wanapewa hata kile cha kwenda kula nyumbani siku mbili tatu. Kwa ni uhitaji kwa 100%.
Kituo kina watoto wangapi?
Kituo kina watoto wengi tu wa kutosha, ambaye kiusalama taji idadi, lakini wapo. Naona nyinyi wenyewe mmewatembelea, mmeona, na hapo kuna baadhi ya watoto wamepelekwa shule, wanapelekwa shule zile maalum kwa ajili ya matatizo yao. Kwa hiyo karibu watoto 15 ndo wanasoma na idadi nao. Kwa hiyo na wengine ndo hao mliowaona pale vituoni wapo. Wale kule walemavu wawili ndo wanasoma. Wengine mmewaona pale wapo.
Sawa, Viva Charity leo wameleta baadhi ya vitu, labda pengine mtu ambaye anatizama sasa hii ungemshawishi aje naye alete nini hasa ambacho pia labda nyinyi kwenu imekuwa ni mapungufu mengine tena ambayo pia mfano umekuwa ni kwa Viva Charity.
Mimi nashukuru uhitaji kama wa chakula, mavazi, hasa yale ya watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, hapo miaka 2 3, hata wachanga kabisa. Mmeona kuna watoto wa siku kabisa, wana mwezi au wana wazazi. Kwa hiyo wazazi wao ndio nyinyi ambao mnajitambua. Na hivyo vyakula mkileta hivi viburudisho hivi kama hivyo mlivyoleta juisi nini, mmeona kuna watoto pale wadogo ambao wanatamani kama unavyowapa nyumbani watoto wako, na hizi biskuti, juisi ni kitu ambacho cha kawaida. Kwa maana hata hao wakipata vitu kama hivi viburudisho wanafurahi, wanaona wanathaminika pia. Yes.
Asante sana.
Asante.
Mama yetu yeye ni mdau na ni moja kati ya washiriki ambao pia amewasindikiza Viva Charity kwa ajili ya kutoa kidogo ambacho pia wamejaliwa na yeye ana yake machache. Kwanza mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Niko vizuri. Karibu sana na najua Watanzania wakutizama sasa. Leo umeungana na Charity, Viva Charity, na imani pia utakuwa na neno zuri kwa ajili ya kushiriki siku ya leo.
Kwa kweli hiki kitu nimekifurahia sana. Mimi ni mteja mzuri wa VIVA Supermarket, lakini walivyonieleza kwamba kuna kitu kama hiki kiliniletea furaha. Nikaona niwaunge watoto wangu kuja pamoja kuja kuona watoto yatima. Yaani kitu ambacho ni kizuri, tunaomba Watanzania waendelee kuwasaidia watoto yatima. Na Viva wamejitahidi sana. Na hii nafikiri itakuwa ni mwendelezo mzuri wa kufanya hivi kila mwaka. Tunaomba na wengine wajitahidi kufanya hiki kitu.
Sawa. Kuna changamoto labda ulishawahi kuipitia kwa maana kwamba ama ndugu yako wa karibu ama rafiki yako Uliwahi kuona baadhi ya moment ambazo pia wanapitia watoto hao ukasema haiwezekani, kwa sababu Viva wana jambo hili, mimi inabidi nishiriki?
Yeah, kwenye familia kuna vitu kama hivyo, ila naona kwamba kuna watu wengine wanajitahidi kufanya hiki kitu. Na naomba Watanzania, kama kuna mzazi ambaye anazaa mtoto akamuona labda hawezi kumlea, sio vizuri akamfanyia kitu kibaya, ni bora amlete katika kituo ili aweze kupata mahitaji kuliko kukaa kumnyanyasa tu nyumbani. Ni hayo tu.
Nashukuru sana.
Asante sana.